Mchezo wa michuano ya kombe la shirikisho barani Afrika ambao ulikutanisha timu ya Simba ya hapa Dar es Salaam nchini Tanzania na timu ya SFAXIEN kutoka kule Tunisia umetamatika kwa Simba kuweza kuibuka na ushindi wa bao 2-1, mabao ya Simba yakifungwa na Kibu Dennis Prosper dakika ya 7 ya mchezo, lakini pia kwenye dakika za nyongeza akiipatia Simba bao hilo, lakini pia bao la SFAXIEN lenyewe lilifungwa dakika tu ya 3 mapema kabisa, dakika ya 3 mapema kabisa kwenye mchezo huu ambao ulichezwa katika dimba la Benjamin Mkapa, Dar es Salaam. Na msimamo wa kundi sasa itakuwa Simba atakuwa na alama 6 mara baada ya kushinda michezo miwili na kupoteza mchezo mmoja, huku SFAXIEN yeye bado akiwa na kibarua kigumu zaidi mara baada ya kupoteza katika mchezo huu wa siku ya leo, na yeye hajawahi kushinda mechi yoyote ile katika mechi ambazo ameshacheza. Hivyo Simba ameongeza alama 3 muhimu zaidi katika mchezo huu, lakini pia katika kundi lake ambalo yeye yupo zaidi. Simba 2 SFAXIEN bao 1, mchezo wa kombe la shirikisho barani Afrika ukitamatika kwa namna hiyo.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge, Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET anapenda kuwatangazia ofa maalum wahitimu wote wa kidato cha 4 kozi mbalimbali za kompyuta zikiwemo computer application, ICT for beginners, PC maintenance, video production, graphics design pamoja na CCTV camera. Pia muhula mpya wa somo kwa kozi za IT, business, hotel management na front office. Kumbuka, sifa yetu kubwa ni ufundishaji kwa njia ya vitendo. Kwa maelezo zaidi piga 0754864361 au 0766348652. KITM, elimu na ujuzi ni msingi imara.